Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la niongeza. Kwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati alifanya ziara katika jiji la Arusha tarehe 18 mwezi wa 3 na alifanya mkutano wa hadhara na wananchi wa Mkonoo kata ya Terat na kuahidi hadi kufikia mwezi wa 4 umeme wa REA utakuwa umeshaanza kushughulikiwa, lakini sasa ni mwezi wa 5 hakuna chochote kinachoendelea. Je, ni lini serikali itatimiza ahadi yake kwa wananchi hao wa Terat kata, wananchi hao wa Mkonoo kata ya Terat?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa fursa na kwa niaba ya Waziri wa Nishati napenda kujibu swali la Mheshimiwa Catherine Magige, mbunge wa mkoa wa Arusha. Ni kweli Mheshimiwa Waziri alifanya ziara katika kata hiyo ya Terati, na kwa kuwa mkoa wa Arusha mkandarasi wake Nipo ambaye anafanya kazi vizuri alitoa maelekezo hayo, na kwa kuwa mkandarasi Nipo ni mojawapo ya wakandarasi ambao wamefunguliwa letter of credit na ameagiza vifaa, ninaamini kwamba kazi itafanyika. Kwa hiyo napenda nimwagize mkandarasi Nipo wa mkoa wa Arusha atekeleze agizo la Mheshimiwa Waziri na kwamba mpaka mwezi huo wa 5 endelea na mwezi wa 6 umeme huo umewaka katika maeneo hayo ambayo yameainishwa.
Asante.
Nampongeza sana Mheshimiwa Catherine.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.